Taifa linaweza likapata shida kwa sababu ya mtu mmoja aliyepoteza mzigo wa taifa. Unisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Ili taifa liende, linahitaji watu wenye mzigo na taifa. Iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye huduma, lazima wapatikane watu ambao watasimamia kweli ili taifa likae salama. Ukiona merikebu ya taifa inayumba yumba, angalia kuna watu ambao walipewa nafasi na Mungu aliwaamini kwa nafasi, wameacha nafasi zao. Kuna watu Mungu aliwaamini wamegeuka kuwa mafisadi. Aliwaamini, aliwapa nafasi. That's why unaweza ukasikia kelele. Watu ambao walitakiwa pengine walinde wengine wamekuwa wakorofi wao. Ukiona kitu chochote kinaenda tofauti mahali, kuna mtu mmoja ameacha nafasi. Wangapi wananielewa? Ukiona taifa linaenda vibaya, kuna mtu mmoja ametoka kwenye nafasi. Kuna kiongozi ameacha nafasi. Kuna kiongozi amekuwa corrupted. Ukiona kanisa linaenda vibaya, kuna kiongozi ndani ya kanisa amekuwa corrupted. Ukiona taasisi inaenda vibaya, kuna kiongozi mmoja hayuko sawa, ameacha njia. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani. Tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi na kampeni, mimi ni washauri watumishi wa Mungu, ni washauri watumishi wa Mungu, wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wote ni watumishi wa Mungu. Waacheni wakina Yona wote wanaolifanya taifa liumbe, ili taifa litulie, ili taifa liende vizuri. Waacheni wakina Yona wote ili taifa likae salama. Maandiko yanasema Yona akasema hivi, nichukueni mimi nitupeni kwenye maji ili bahari itulie, kwa sababu ni kwa sababu yangu tufani inawapata. Lazima mjifunze kumuidentify Yona kwenye taifa, kwa sababu kama Yona ataendelea kwenye hiyo boti pamoja na nyie mkamuonea huruma, Yona atasababisha merikebu izame. Kuna wakina Yona kwenye mikoa mbalimbali, kwenye majimbo mbalimbali. Jua Yona ni nani. Chomoeni mafisadi, waondoeni kwenye nafasi ili taifa lipige mbio. Taifa linakuwa zito kwa sababu kuna watu ambao wamekaa mle ni wachumia tumbo, hawapo kwa maslahi ya taifa. Lazima mumtambue Yona ni nani. Kwa nini Yona ameingia kwenye merikebu, anapeleka, anaenda njia nyingine tofauti na kule Mungu alimwelekeza? Yona anasababisha merikebu ianze kupata shida. Chomoeni Yona, chomoeni Yona. Hata kwenye nafasi za serikali, chomoa Yona. Yona yoyote ambaye anasababisha taasisi isiende, ofisi isiende, wizara isiende, chomoa Yona. Watu ambao wanafuja mali za umma, wanafuja mali za serikali, wanaliharibu kanisa, toa, ondoa hao. Kwa kadiri unavyowaondoa wakina Yona, ndivyo bahari inatulia. Kwa kadiri ambavyo haki inaonekana, bahari inatulia. Amani ni tunda la haki. Mahali penye amani ni matokeo ya haki kutawala. Yeyote anayepindisha pindisha mambo, mchomoeni, bahari itatulia. Kama mtamwacha Yona, bahari itaendelea kuyumba, merikebu itaendelea kuyumba, taifa litaendelea kuyumba. Wapo wakina Yona wengi wengi kwenye serikali, wakina Yona wengi kwenye huduma, wakina Yona wengi. Mambo hayaendi kwa sababu ya akina Yona.
Kupata somo lote na mafundisho mengi mazuri, fuatilia YouTube channel ya Apostle David Mbembela leo.